What's up, my people? How are you doing? How have you been since the last video? Mmekuwa fiti? I hope so. Also, I have been so good and I thank God that you people that you have been following us and for your continued support. Thank you so much for even liking, sharing our videos, subscribing to our channel. Tuna hiyo tunapenda sana na tunashukuru kwa sababu ya hayo. Okay, again, here is another video that we just about to start. Na leo mambo tumeona imechemka kidogo, but we are going to handle it. Of course, kama kawaida, this is Victor T na of course you are watching Victor T Show. That is what we are having, and of course nyinyi mnajua tu sikuangi peke yangu. Alright? Tuko na Mr.
Hamisi Moi.
Yeah, just say hi to people.
I'm here. Hi there. We are grateful to kwa pamoja. So we cover this topic of today because there are very many topics that are affecting our lives. So the one we are covering is the one that imeshika moto.
Kabisa kabisa.
The one that is troubling watu sana we to na ni nyingi, so even settling for one inakuwa shida. There are very many, and our hope is that when we shed light in any area, at least some people may take that and be able to kutengeneza hapo hiyo in that place.
Inakuwa shida tu. True, true,
I know our need is that people watu wakuwe na healthy living, healthy families.
Yeah. And of course, once we say somebody's life has been changed, hiyo ndo furaha yetu. So, Mr. Hamisi, you have been good?
Very good.
Kabisa?
Mimi nimekuwa sawa. Mimi, as I tell you always, mimi narankia 8. If 10 is the highest and 1 being the least, I rank at 8 there, somewhere there. Sometimes unaguza hata 10.
Ah, sometimes hadi unaguzanga hadi 10.
Una fluctuate.
Ah, okay.
Yes.
Well, okay, hiyo ni mzuri. So our viewers, just follow us, mukaribia karibia sawa sawa, msonge songe so that we can have this our today's topic, which is all about communication, all right? Shika communication, eh? Communication imekuwaje, by the way, whether it's in your relationship, maybe in marriage. Communication between hata wewe na mzazi wako, wewe na bosi wako, wewe na marafiki wako imekuwa aje, by the way? That is what we want to handle it today. So Mr. Hamisi, communication, we talk about communication. Hebu tuelezee communication ni nini hiyo? Yeah, ama tunasemanga, when do we have the effective communication?
Communication is,
Ama ni nini hiyo? Just in layman's language.
Layman language, communication is passing information from one point to another. Because without communication, people will be like rocks. Unajua rocks don't exist, they don't communicate. So they don't talk because they don't need anything from the other rock. But human beings, anything that is living, even animals, they communicate. You can see them even loving each other. Wanatoana hata kupe. They are communicating some things there. So communication ni social tu, ni relating with other beings. Una pass information kumaanisha they were telling them this is what I may want, these are my needs, this is how I feel. Yeah, that one they pick it. Could be verbal, could be non-verbal. Yeah, as long as you are communicating.
Oh, so basically ni passing information from one point to another.
Passing information. Yeah, passing
Oh, ni from one point ama ni kutoka to another.
from one being could be From one being to another being or from one point to another point. And communication always is followed by the communicator is always, even if they don't say, waiting for a response. They want to know how you took what they said, whether you are responding to their needs, whether you are doing so. They are expecting a response. They may not tell you they are expecting, but they are expecting a response.
Oh, so tukiongea mambo na communication, so kuna huyu ameongea, kuna mwenye ame receive information na kuna mwenye ata respond.
Sasa kuna venye atarespond kulingana na vile he has understood the communication. If communication was harassing them, they will respond harassing the other person. If the communication was loving, they respond loving the other person. If the communication did not, they did not like the direction the communication was taking, like they were being ordered to do things wataki, they will respond with resistance. So they receive everything and then they use their mind to figure out Their response.
Oh, okay.
Yes. Even you could be speaking to somebody about something, and the way, first of all, what you say is not even important. The way you say it is what is important. Unaweza kuwa unaambia mtu kitu mzuri, but the way you are saying it, anaona kama an attack. It's like you are attacking them. So, when you are talking to people, you are arming them to attack you. Yes, you are arming them with your own tongue. Unaanza kuongelesha mtu, anaanza kuchukua mavitu zake za vita ndio arespond.
I respond.
Kwa sababu umemwambia wewe ufanyangi hivi, you cannot do this, you are not this, you are not that, and you are communicating to them.
Kwako sasa.
So they must pick their weapons.
Oh, Nice.
Yes.
I get you. Now, kuna hii kitu like nimekuwa nikisikia mimi sana. Ati in a marriage setup, eh?
Yeah.
Like unapata, oh, ati watu wanasema, I don't know whether it's a misconception ama ni nini. But like wanasema when you talk about communication when maybe tumesema in a marriage setup, eh?
Yeah.
Unapata watu wamekorofishana. They have some differences.
Hawaelewani.
Hawaelewani. Si ndio? So unapata kama ni bibi anasema, no, a man is the head of this house. Yeye ndo anafaa kuanza communication.
Yeah.
Ama bwana anasema hapana, wewe ndo unashindanga huku, ama wewe ndo mwenye hii nyumba, wewe ndo unafaa kuanza communication.
Kwako.
Hebu huku ni kwako. Hebu tuambie. Wewe sijui kama ushaisikia kitu kama hiyo.
Nimeiona hata.
Yes, hata
Hata nimeiona.
Yes. So, nani anafaa kuanza?
Hakuna mtu anafaa. Mtu mwenye anafaa kuanza ni mwenye ako na something to say. You can tell the other person to start and he has nothing to say. So the person mwenye ako na solution ya hii kitu. Hakuna haja kushinda ukingoja mwingine. Ati unakaa nyuma ya mwingine ati you have to do this so that I can do this. Unajua marriage is not a 50-50 deal. Ati you do 50, I do 50. Every one of us, we are working towards kutengeneza hii familia. Sasa huwezi weka mkono kwa mfuko ati if this person doesn't start, we are going to drain and I don't care because now asipoanza haanzi. Hii kitu ni mtu mwenye anajua kenye anataka kusema na the direction anaona ya hii familia ni gani, a communicate. Communicating, respecting the other person. Unajua the reason why watu wengi hawataki kusikiza communication ni kwa sababu mwenye ana communicate hata sio communicate ana communicate. Unajua there is the difference between communicating and informing. Kuna informing. Sasa kuna mtu anaweza kuwa tu kazi yake ni kukuinform. Yeah. Ukitokea tu kazi anakuinform tu maneno. Mtoto alifukuzwa, nyumba itafungwa. Hapa hakuna sukari, sukari iliisha jana. Hii kiti imeraruka sana, tubadilishe hii kiti.
Na kuna mende wengi sana huku.
Kuna mende, ukuje na dawa kesho. Hata anasema acha nione kitu ingine. Mama alidungwa na mwiba akaiava nyumbani, anafaa kutolewa hiyo mwiba. This person is informing, is not communicating. Communicating is where you do mutual give and take information, not just not informing. Sasa if you are informing, and this is a problem.
Yes, I like that problem.
But you are informing somebody, they keep quiet to receive now the information because you are not communicating, you are informing them. So they can even take a notebook.
Oh, andike.
Achukue hizo notes kwa sababu unamuinform mambo yote ile iko hii Kenya, ajue vile ataanza kesho kushughuli. Yes, and then the other person anasema ati uniongeleshi. Sasa utamuongelesha aje na muongei? Anakuinform. And you have nothing to inform them. Wewe huna kitu ya kuwa inform.
Oh yeah, wewe ni usikize tu.
Wewe hataki kuwa instruct information ati wafanye hii na hii na hii. Wewe that day hukuwa na kazi ya kuwa inform about any problem. Wakakuinform, you do that. Kesho wanakuja wanakuinform, you do those things. Kesho kutwa wanakuinform, one week, one month, one year, they are just informing you. Mtoto huyu hana kiatu, huyu mwingine, huyu mwingine. That is not communication. Ndio unaona watu they keep quiet.
Okay. Juu unapatanga hadi watu wengine like because they, okay, maybe imefika mahali, a situation whereby hata wanasema hapana, wewe usikuwa una inform hizo mavitu. For example, maybe bwana anasema like usiwe unaniinform hizo vitu ni mingi sana. Unapata sasa inafika a situation whereby now wanasema okay, hutaki ni kuinform, basi nitakuwa nakutumia message sasa. Unapata ametumia message kubwa, zile vitu zote zenye zinahitajika. Yeah, without communicating, but anamwandikia hizo vitu zote. Is it the right way?
Sasa hiyo ni kumaanisha these are two strangers.
Kwa nyumba.
Living under one roof.
Wanaishi pamoja.
Wanaishi one roof na ni strangers. Unajua sio strangers kwa uso, ni strangers kwa mind and needs. They don't know the mind of the other person, they don't know the heart of the other person, they don't know the needs of the other person. Yeye ni stranger kwa needs ya ule mtu mwingine, lakini kwa uso sio strangers. Uso wanajuana. Lakini needs, they are strangers, hawajui. Hata nisikia kuna wengine walifika mahali hii mambo ya kuandikiana. Mzee kwa sababu sasa waongeleshani na ni kitu ya kunyamaziana kwanza sijui imetoka wapi. Na inakuwa mpaka na kautoto ndani kwa sababu unapata watu wamenyamaziana hata 3 weeks. Ukikuja kutafuta reason ilikuwa gani? Ati mtu mwingine hakutolewa slippers chini ya kitanda. 3 weeks watu wakanyamaziana until wanakuja wanafika mahali they don't even remember when it started, what started it, nini kulikuwa. Wanajua tu lazima tunyamaze, lakini unajaribu hata kutafuta when did we start, what was it, hakuna mtu anajua. But because of pride, nobody wants to start. Because of pride. Kusema ati mimi nikianza nitakuwa nime lose battle. Nitakuwa nime lose battle, kwa hivyo mimi nitajikaza. Na kuna watu wengine wanapenda hivyo sana kunyamaza kwanza, it is a weapon.
Wanaitanga cold war.
Others wanatumia hiyo cold war kama weapon. Kuna wengine sasa wako na shida hiyo because they are talkative. Watu wengine ni talkative, sasa hiyo kitu inawaumiza sana wao. Lakini kuna mwingine hapo ndani ni kama sasa samaki ikiwa kwa maji. Ukisema tumalize hii kunyamaziana ni kama mwambie samaki sasa tutoke kwa maji.
Toka kwa maji itakufa.
Itakufa. Sasa kama hiyo that is the situation you have, ndio mtu wa kuongea na huwa kunyamaza, shida inaanzia. Kwa hivyo alifika mahali mpaka akaanza kuandikiana. Mzee anaandikia bibi yake anamwambia kesho naenda kazi mapema saa 10 ya usiku ninafaa kuwa nimeamuka. Uniamushe. Anachukua karatasi anawekelea hapo. Naye mama akaamuka saa 10 ya usiku. Akachukua hiyo karatasi akaandika saa hii ni saa 10 amuka, na akaweka hapo na akalala. Sasa mzee aliamuka saa 1. Sasa asubuhi hakuandika, akauliza na mdomo, mbona hukuniamsha? And the lady says, nilikuamsha. Nilikuamsha mimi.
Soma karatasi.
Soma hapo. Si ungeniita. Haya huku mbona hukuniambia na mdomo nikuamshe pia mimi? So ni utoto.
Ni utoto.
Inaenda inakuwa mpaka ukiutoto juu hakuna mtu anataka ku give up hii ka pride ka kusema ati sasa mimi nili give up hiyo kunyamaziana and I started talking. Yes.
So who should start? Who should do it now?
The person who should start is the wise one.
Oh, the wise one.
The wise person. Unaona, the wise person is the one who should start communication. The one who really needs this family to make it. The person who have this family in heart is the one who should start because he's the wise person in this group. Yes, but the foolish one, the foolish one don't care. Kama hika kitu katavunja hata hii familia, they don't care because their heart is not even there. They are just okay to start even another family somewhere else with someone else. They want to try even other things. They even think they married the wrong people and they are not even trying to mend this one. So wanasemanga kufa driver, kufa makanga, kufa makanika. Kama tunabomoka tubomoke. Mpaka hata saa hii watu wanasema mpaka makanika.
Mpaka makanika.
Mpaka makanika.
Wote.
Ndio hata ikibomoka makanika watu wa kuitengeneza pia yeye alikufa. Sasa so you see, the wise person is the one, if you see yourself starting
You wise.
to bring these issues to the table and to communicate them in a decent manner, you are the wise part of this family. And you are the person who has this family at heart. Unajua hata kuna msemo mwingine nasemekananga from another language. Mzee akienda juu, bibi aende juu. Kunahitajikanga ule mwerevu kati yao akuje chini. Ule mjinga abaki huko.
Yeah,
Unajua ule mjinga anabaki tu huko juu.
Nishaisikia
Ule mwerevu kati ya hao watu akuje chini.
Alafu ule mjinga aone ule ni mjinga juu ameenda chini, lakini ule ndio mwerevu.
Oh,
Just kumaliza hiyo kitu. Yes.
I get you. So kuna zingine unapatanga like bado hatujatoka kwa familia, hatujatoka kwa marriage, by the way.
Marriage iko na maneno.
Hii iko na maneno, so acha tuiongelee. Iko na maneno, acha tuiongelee. Unapatanga, ati mwingine amevaa nguo fulani, a certain attire. Haya, bwana hafurahishwi ama bibi hafurahishwi na the attire. Unapata inakuwa ngumu sana hata kumwambia, "Hapana, change this one, change this one, achana na hii, vaa hii," nini, unaona? Wanaenda wakifika na huko ndo mtu ana realize, "Hey, by the way, ndo maana umekasirika hivyo." Tuseme kama ni occasion fulani walikuwa wanaenda. Oh, kabla hata wafike wako like, "Eh, kumbe ndo maana umekasirika hivyo, huniambii." Unauliza, "Mbona ulivaa manguo aje? Ona venye unakaa, hatuwezi endanisha na wewe." Sijui kama ushaiona situation kama hiyo ama ushaisikia.
Nimeiona hata na macho hiyo.
Unaona? So juu hapa unajiuliza aje, like who could have done this? Ama huyu bibi ama huyu bwana maybe angemwangalia kabla hata watoke kwa nyumba before situation ikuwe worse ama ifike na huko, amwambie, "Hapana, we ulivaa manguo zinakaa aje? Ama kwa nini ulivaa hivi na hata hukuniambia?" Unaona? So hapa nani anafaa kuwa blamed?
Most of the time mtu mwenye they care about akili ya mabwana zao ama bibi yake. Most of the time these ladies ama men, when they put on their dresses kwa nyumba, you will hear them asking their husband, "How do I look?" Even they tell you, "And zip me, zip me here, do this, how do I look?" Those ones, they are doing that because they want to get the opinion of their spouse about how they see them and whether they are comfortable with them the way they are. Because these ones, they know if my spouse is comfortable with the way I am, I don't care about the public. Now these ones who just get in there and dress the way they want and come out Yeah, with their bag.
Come out. Na wamwambia, "Mi hivyo ndo nataka kukua, acha nivae hivyo, hii jacket iko sawa na mimi," you know.
And Wanasema sisi, my dress, my choice. Even in this Kenya, in the constitution of this country, like this one, there is a clause that says, you know me, I'm not a lawyer. So there is a clause somewhere that says every Kenyan have a right to life, for example. And it goes ahead there to say, if that right to life becomes a threat to other people's right of life, that right can be taken from that person. Because if you are alive and you are shooting people, the policeman cannot ask you whether you have a right to live. They will just shoot you. They won't even go to the constitution to find out where is your right now going. Because your right of life is now affecting other people's rights. Now, if you dress in your house naked, it is your right, it is your dress, it's your choice.
It is
But you are affecting the public. Maybe you are even going to an occasion mahali mpaka kumesemekana huyo mtu atafutiwe shuka ajifunge.
Hata narushiwa tu.
Anarushiwa na maanti na shosho huko anasema huyo mtu atoke huko.
Atoke huko.
Atoke huko kwa hiyo sherehe, angoje kwa gari, akae kwa gari ndani mpaka sherehe iishe. Na analetea that person, analetea their spouse aibu with his relatives. Because people are asking, "What kind of a person did this guy marry?" Sometimes it is so bad even the children of a woman can tell her, "Mom, umevaa aje?" Leave alone even the spouse, the children. But ule amekwama tu, my choice. On the other side, kwa sababu tutaki kuwa bias na wanawake,
Taki kusideline, yeah.
Ni the men now. Unajua men wanunuagi manguo. Men, they think dressing nicely is shameful. And they know, they decide women are the one who are supposed to be beautiful.
Si wanaume unajua ni tuploti na nini.
And so if there is a budget ya kujipamba na kujinunulia mavitu, hiyo budget yote inapelekwa kwa wamama. Unapata mama ako na viatu kama sita high heel. Na mzee ako na Reebok. Ah, nini hizi zinaitwa hizi maflota.
Maflota.
Hizo ako na nne.
Na kama ako na ingine amejaribu sana akakuwa na ingine imeinama.
They don't care about their appearance. And the wife, their spouse, is concerned about working with someone like that. Kwa sababu yeye mama anakaa kama senator. Na mwenye anajiita bwana yake hata sio kama driver wao. Hata sio kama mtu anakata kaiyaba kwao. Ni kama mtu sijui analetanga nini huko. So the woman is ashamed to work with someone like this. Actually, I had someone saying he was called for a seminar somewhere kwenda kuongelesha watu. Wakati alifika hapo, that is the church where women wanakaanga side moja, wanaume wanakaa side ingine.
Nimeiona churches kama hizo. Oh, eh.
So the way he saw, he asked the pastor of that church, hawa watu wenye wamekaa hii side, those are the men. Kwa sababu wako na tukoti tumeshonwa huku, tumeshonwa huku, wengine wako na ile mrefu inaitwa mwendia njoa. Mwingine hata ako na gumboot hapa kwa kanisa. Na wamama pande ile ingine wanakaa kama maceleb. So this pastor had to ask the other pastor, hawa wako pande hii ni rehab wameletwa? Anamwambia mimi kuna vile naona ni kama hawa wako pande hii wamekuja rehab juu ni kama they are now being restored back to society. Ni kama watu wametumia mihadarati. Juu hawaogi, hawafanyi nini. Alafu hawa mama wao kwa pande hii akauliza, hawa sasa ndio walimu wa hawa? Yaani hao ndio wanawasaidia kwa rehab? Akawaambia hapana, hawa ni wanaume wa kina nani?
Wow.
So he changed his topic that day and decided to talk to men. Akamwambia it is okay for you to be neat. It's okay wewe kwenda kwa duka uchukue hata suti ya 10,000 uvae. Wacha kusikia the pinch. Kwa nini ni mama peke yake anavaa kuvaa kitu ya bei kali? Wewe mwenyewe ati ukivaa longi labda uvae ya 70. Na uipeleke kwa, uchukue kwanza kwa soko, upeleke kwa fundi aishikeshike tena, ishikeshike ishike mpaka ikutoshe. Na ni wewe ulinunulia mwingine nguo ya 8,000.
Kwani haujipendi?
So either way, wanawake wanasemekana some of them, si ati when you say wanawake, semi every woman. There are other women who are even offended by other women putting on clothes like that. There are other women who even want to hide when they see other women putting clothes like that. And there are other men who put on well. So I'm not saying that everybody is the way I'm talking. There are people who are like the way I'm saying. It's okay to put on, kama wewe ni mwanaume, it's okay kuvaa suti ya 10,000 kama uko na hiyo pesa. Kama hauna, jaribu hata 4,000. Na usiaibike, vaa nguo. So that huyu mwanamke asikie comfortable
Oh yes.
Kuintroduce hata kukuintroduce kwa circle zake, hata to be proud of you.
Kutembea na Kwa True.
No wonder unaonanga when people they walk, wanaenda kama wanaenda stage. Unapata mwingine ako kilomita 2 mbele. Mwingine na kama ni mama alikuwa na kiondo anamwaga vitu chini ndio abaki akiokota, ndio wewe usonga songa. Kwa sababu hataki watu wa associate nyinyi ati mko pamoja. But they are not able to communicate because they think they will offend the other person. The best thing is to offend them once and live the rest of your life happy.
Happy.
Offend them. Lakini there are other women who even buy clothes for their husbands. Akiona hiyo behavior, tabia nyumbani, some women wana, you have seen them in marketplaces, they buy clothes for men.
True.
Wanawapelekea.
Na wengine wanasema we wangu sijui ajui kujipanga, lazima nimnunulie manguo, sijui ako na ngapi. Yeah, true.
Those are trying. Those ones are trying because huyu mtu ameshindwa kukaa vile yeye anataka. Sasa ameamua kumuosha, ampange. Hata kama hizo pesa ni za huyu huyu mwanaume, juu mwanaume yeye mwenyewe hawezi kujinunulia, juu yeye ana hesabu zake zinakuwa za kununulia wale wengine, kununulia watoto, kununulia Ni provider.
Ngumu. Provider yani.
So some women who are wise, utawakuta wakinunua Even inner clothes, Vets and the other ones wananunua wanawapelekea because they know our men cannot do these things.
Yes.
So you can either communicate verbally, "I don't like the way you dress. When I walk with you, I get embarrassed when you are naked. When we sit down, nguo zako zinarudi nyuma zote mpaka huku." Na mimi sasa naambiwa mimi ndio ni bwana yako ndio nachukuliwa pia mimi niko. Unajua everything you do we are together, tunajudgiwa pamoja. So you communicate to your spouse, mwambie, "I don't like this kind of behavior. I don't like you dressing like this. Yes, I don't like it. Hata walking with you kwa barabara huwa najikaza." Na wakati kwanza amejivaa hivyo ni anakukatalia mkono kabisa ndio watu wote wajue ni wewe uko naye.
Wewe uko naye.
Anakushika mkono hivi.
Anakukwamilia kabisa.
Yes. Na wewe hutaki. You want to run away. But you don't want to speak so you can offend that person.
Oh, I see. What's wrong? They are supposed to communicate. And na kuna hii ingine ya like you get the spouse, eh? Like the two people, the lady and the man wameoana. Hawako the same tribe, wako in different tribe. Unaona? So unapata mwingine some zingine huyu anaongea na kikwao.
Anapiga simu kwao.
Anapiga simu kwao.
Na wanacheka sana.
Venye huyu mwingine hawezi sikia. Unaona?
Wanacheka sana.
Baadaye mwingine anasikia, ai, ni kama unanisengenya ama
Tena saa hiyo ni saa zile wamekosana mambo hapo kwa nyumba.
zile wamekosana, inakaa tu ukipiga simu kwao.
Ndio anapiga. Anza kucheka.
So situation kama hiyo, sasa inafaa communication inafaa kuwa aje? Eh?
Sasa hiyo ni tactic yenye huyu mtu anasikiza huyu mwingine machungu. Na huyu mwingine juu pia yeye ako na tribe, si ati yeye ni tribeless.
Hata yeye ako na tribe. Ako nayo. Eh, iko.
Unajua pia yeye ni tribeless. Anaweza amua kuretaliate hii kitu.
Hata yeye apige kwao.
Hata anaweza kosa kupiga. Unajua akiweka simu kwa masikio tujika tu hakuna mtu anajua hiyo kama imechukuliwa. Anaweza weka simu kwa masikio pia aanze tu kuongea.
True.
Aanze kusema na kikwao sasa akicheka mpaka anagaragara na hakuna mtu hata anaongea. Yaani is trying now to retaliate. Kwa sababu nilikwambia when someone start to communicate in a funny way, you are arming the other person to attack you. Unamuarm. So unaweza arm huyu. Pia yeye juu ako na atashindwa, kwani mimi sina language, kwani mimi sina tribe? Sasa yeye pia kesho wakati wewe umemkosana pia yeye apige. Aanze kuongea na kikwao so that you can feel how they felt. So the best thing hapa, hiyo bado ni part ya utoto. The best thing hapa, unless everybody is towards making sure familia imesimama, hiyo family haiwezi simama. And it gets worse when wakati kila mtu ako na tribe yake. Hata shida ikitokea mtu anaona wacha mimi nijisoothe na watu wa kwetu. Na mimi nijisoothe na watu wa kwetu. Hii inaleta mpasuko in the family. Because you know, you have emotional help with other people and me I have emotional help with my people. So we together hatuna hiyo emotional togetherness. So chances ya hii familia kubomoka hata iko juu sana kwa sababu is like wakati naongea na watu wetu is like I'm feeling at home sana. Na wakati wewe unaongea na watu yako ni kama unasikia vizuri sana. But when we come together we cannot. So inafaa tu tuelewane. This is where we are, this is my family, ndio kitu tumeanza. Let us work towards making this thing work. Because if I start doing that and you start doing this, we are doing it to destroy this one. Na hii kitu Itabomoka.
Mambo inaharibika.
Yes. So it's a matter of choice. If it is not a matter of choice. What are you choosing to do? Are you choosing to destroy your family? Are you choosing to keep it? Are you choosing to improve it? It is just choices.
Oh. Okay.
Shida sasa ukuwe na mtu mmoja mwenye ana opt kujenga na mwingine hataki. Ni kama upate mwewe. Unajua mwewe lazima ipeperuke na mabawa yote. Imagine sasa bawa moja ni mwanaume na bawa ingine ni the woman in the family. Na bawa moja iseme I'm not flying.
Haiwezi paa.
Hii hata ikifanya pa, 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 na hii ingine iseme mimi sifanyi.
Haiwezi paa.
Hii kitu haitapaa.
Eh, haiwezi paa.
So utapata hiyo familia yenyu itakuwa inapita tu kwa matope kwa sababu kimoja kimabawa kimoja kimekataa kupiga. Kinasema mimi I'm not going there. Huko nasema tupae tuende, mimi sitaki, nataka tuende huku. Yes. So I'm not going huku. Sasa hii familia being the body of the mwewe itapitaka tu kwa matope. Wakati familia zingine zinapaa juu zinapepeta zote zikiwa zilikubaliana zikapepeta zikaenda direction, hii itabaki kwa matope.
Hii itabaki kwa matope.
So this person who has good intentions for the family atakuwa anaumia peke yake kwa sababu yeye anataka familia imove, mwingine hataki.
Na uliniambia familia ikianguka, who is supposed to be blamed?
Familia ikianguka kulingana na Bible, according to the Bible, although sio watu wote wanatusikiza wenye wanasoma Bible. Unajua kuna wengine wa other religions. Lakini according to the Bible yenye mimi ninajua, najua mimi am a Christian. The woman is the one who makes the home. Bible inasema a wise woman makes his home with his own hands, but a foolish one destroys that same home with her own hands. Na Bible haikutaja kuhusu mwanaume kama alikuwa mwerevu ama mjinga. Wakati Bible inaongea hivyo haikusema ati in the case where the husband was wise, the woman did build the house. And in the case where the man was foolish, the woman was not able to build the house. Bible isemi hivyo. Ati in the case where the man was wise, the woman was able to build. Hapana. Bible inasema a wise woman, regardless of whether the husband is wise or foolish, as long as the woman is wise, he will build that house. And a foolish one, regardless whether the husband is wise or foolish, a foolish one will destroy whether the husband is wise or foolish. Na hata kuna examples ziko kwa hiyo hiyo Bible. Kuna mama alikuwa anaitwa Abigail, Bible inasema her husband was foolish and she was able to save the family from destruction. Yeah, so according to the Bible, I'm being specific. According to the Bible, it doesn't matter whether the husband is wise or foolish. It matters whether the wife is wise. Yes. You have even seen home where the husband mtu mlevi anakunywa pombe anaona kwa mitaro, eh.
Amesimama.
Unapata mama mwingine hapa amesimamia boma, hata hiyo aibu amefunika haionekani.
Eh, ukweli.
Haionekani.
Ukweli.
Amefunika. Amefunika huyo mzee, hata akitoka asubuhi kwenda kukunywa anatokana na shati imepigwa pasi. Akienda kukunywa hizo vitu zake. Yeah, so it is choices.
Oh, okay.
It is choices.
Oh, true. Now kuna hii ilinishangaza sana, like bibi fulani, bibi ya mtu fulani. No, bwana mtu fulani akakuja nyumbani akiwa solid. So kufika kwa nyumba akapata bibi. Kupata bibi. He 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 he. Akafura.
Hakukaliki. Hakukaliki huko.
Amefura hivi. Amefura kabisa. Hata hataki, like hata hakuuliza ni nini mbaya, like why are you late, why are you coming at this time?
Bora umekuja.
Unaona, mbona umekuja? Unaona, naye bwana kuona hivyo pia yeye akafura kabisa.
Cobra mbili hapo.
Cobra mbili. Lakini jamaa akaona hapana, tunafanya nini? Acha tu mimi nitulie, lakini juu haniongelesha, namuuliza kwa nini mbaya?
What is it?
Amefura, anafanya tu vitu hivyo hivyo.
Anarusha hata kijiko huko.
Hivyo hivyo tu, chakula anamwekea hapo imepoa nini na anaenda kulala. So body language ni kama alitumia the body language kumaanisha amekasirika na hataki kuongea. In such a situation unafaa kufanya nini?
Sasa mgani?
Umekasirika?
Huyu mwenye amekasirika, huyu mwingine.
Eh, huyu amekasirika, huyu amekasirika. Unasikia jamaa aliingia tu akapata amefura, hata muulizi kwa nini.
Huyu
Jamaa anajaribu kumwelezea, ako hivyo tu amekasirika. Eh.
Sasa unajua huyu ni mtu ako na specific problem. Huyu mtu.
Kuna maneno yeye, kuna maimani ako nazo kwanza, kuna maimani ako nazo kwa kichwa. When she was growing up aliona mambo mingi, auntie yake, bwana yake alikuwa anakuja usiku akitoka kwa malaya. Aliona, amesikia story ya mama mwingine hapo kwa mahali wanaishi, alikipeana story vile bwana yake anakujaga usiku akitoka wapi. Amesikia hizo mavitu. Sasa yeye reference yake ya lateness anarefer kwa hiyo information yenye already ako nayo. Hana any good information ya why someone should come late. The only information ako nayo ya kurefer ni hizo mbaya mbaya. Sasa wakati tu mtu ameingilia kwa ile mlango,
Amekuja amechelewa.
Amechelewa, akiingia kwa kichwa yake kuexplain, kujaribu kutafuta reference ya kwamba huyu amekuja late, kuna uwezekano ametoka wapi. Reference zote za lateness zinasema malaya, pombe, mambo kama hizo. Kwa hivyo ana conclude yeye peke yake immediately, huyu mtu ametoka umalaya. And especially when it is a lady mwenye amekuja saa 8 ya usiku kwa nyumba. Wacha hata mwanaume. Mwanaume hata saa zingine wanaelewangwa, wanasemanga ati walikuwa wanaona ball. Unajua women, wanawake waendi kuona ball.
Yes, wanawatch ball.
Especially wakati mwanamke amekuja saa 8 ya usiku. Mwanaume yote African, resources zenye ako nazo kwa kichwa ya kurefer mwanamke anaweza kuwa ametoka wapi saa 7 ya usiku, ni umalaya tu.
Ni umalaya.
So since umeconclude hivyo, you react accordingly to your beliefs. Na umesikia hata hakumuuliza ametoka wapi, because already yeye ameconclude kulingana na reference yenye ako nazo, ameconclude huyu mtu ametoka mahali najua. Hawezi hata kusema ni pale ama ni pale, lakini anajua ni hiyo kitu, ametoka hiyo kazi. Huyu naye mwenye kukuja is the only person who knows ametoka wapi. Na huyu hataki kumuuliza. Na huyu hata akijaribu kumuelezea, ule anamkata, hataki kusikia. Yeye conclusion yake ni solid.
Na ni hivyo.
Na ni hivyo. Kuna kitu unaniambia mimi. Sasa kitu kama hiyo, you have to give it time. Icool.
Acool kwanza. Ungoje kama kesho yake ama
Ukijaribu kuzima hiyo moto yake saa hiyo hiyo, ni kama kujaribu kuzima moto ya msituni na petroli.
Ni kama unaongeza sasa.
Unamwagia petroli msitu kama maji ati moto izime. Ndio moto inafanya bu, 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 vizuri. Hiyo ndio kujaribu kung'ang'ana na yeye saa hiyo hiyo hiyo. Ati kwani unafikiri nimetoka wapi? Sasa hiyo ndio umeongeza petroli.
Sasa hizo ndio umeongeza sasa.
Kwa sababu unajua already yeye anajua mahali umetoka. Kulingana na yeye anajua mahali umetoka.
Anajua.
So some of these things you let them cool. Communication si lazima ifanyike wakati kuna tension.
So si kitu ati lazima saa hiyo saa hiyo tumalizane.
Si lazima. Communication si lazima ati tumalizane saa hii saa hii. Sababu tunamalizana saa hii saa hii na tujamalizana. Hiyo kitu italipuka tu hapo kesho.
Italipuka ama usiku.
Juu hatuku communicate. Sasa hii kitu hata wewe mwenye umekuja unaweza mwambia, let us talk about this tomorrow. Tuongee kesho hii maneno kwa sababu naona umekasirika. Na ni vizuri ujue mimi sijatoka mahali pabaya, lakini wacha tuongee maneno kesho. Yes. Unamuelezea respectfully. Wewe ukikuja na ati hufai kuulizwa swali, waanza kuuliza ati kwani nimetoka wapi? Waanza kusema ati kwani baba yangu alikuwa na bibi wangapi? Mimi baba yangu alikuwa na bibi wanne. Mimi hata ni mzuri niko na wewe peke yako. Alafu nikitoka dakika moja hapo naanza kelele. Sasa hiyo sasa umeharibu. Respect the other person. Tena empathize with them. Unajua they are ni weakness. It is their weak point, their weak points. Sasa mbona utumie their weak point kuwapiga? Empathize with the other person. By empathizing, you are trying to understand why is this person thinking the way they are thinking and not the way I'm thinking. Wacha kujiweka hapo ati juu wewe unatoka, juu wewe unajua mahali umetoka, and the other person should automatically know mahali umetoka. That where you are the standard of knowledge. Hapana. Try to empathize with people. Ujue why do they think the way they are thinking. Get into their mind na their feelings, uingie hapo ndani. Uone they are genuinely worried. Yes. They are genuinely worried for their safety, Number one, juu kuna magonjwa hii Kenya. They are worried even for you. Watu wanapigwa huku nje, wanauliwa. They are worried for cohesion of the family. Hizi vitu zina escalate, zina escalate, zina escalate, zina escalate. Familia zinaachana. Unapata watoto wanalelewa na mzazi mmoja. So she is genuinely concerned. Empathize with them, get into their feeling, get into their level of thinking. Yes.
Okay. All right. So, as you were, venye tu ulikuwa unaniambia, kuna kitu nimefikiria about how about this person. Kuna ule mtu like hatakangi kusema what she or he is thinking about. Yes, akona makasiriko huko ndani, lakini hakataki kusema. Akona makasiriko lakini hakataki kusema, iko huko ndani kabisa.
Amekwama nayo.
Na amekwama nayo kabisa. Utuambie, because we are just about to wrap it up, eh? Utuambie huyu mtu anafaa kufanya nini? Akona makasiriko huko ndani, hataki kusema. I mean, si ati hataki, hawezi, hayuko capable. Unaona, hawezi. Huyu mtu anafaa kuhandle the situation aje? Ama the spouse anafaa kuhandle huyu mtu aje? Yes.
Huyu mtu, hata huyo mwenye umenielezea ni mzuri, bado ako uhai. Hao watu wanajinyonganga. Hao watu wananyamazanga na hiyo maneno vile umeniambia, wananyamazanga na hiyo maneno. Unapata mtu amejinyonga. Kwa sababu ana digest hiyo maneno kwa kichwa yake akiwa peke yake, anaona sasa hapa lazima nitoke kwa hii dunia. So the other spouse mwenye mtu wake ananyamaza, anafaa kwanza, by the time amekaa na huyo mtu, anajua the reason why amenyamaza. One, it could be mtu ameona I have communicated earlier na nimekuwa blamed.
Sikusikizwa.
Nimekuwa blamed every time, huwa hiyo mambo inageuzwa inarudi kwangu tena, ni mimi nilifanya, tena mimi nilikosea pale nilikosea. I've never been understood. When I communicated, it was picked like I am a weak person. I was supposed to be strong na mambo zangu. So they choose to keep quiet with it. Kwa hivyo huyu mtu mwingine, if they want to help, they should first of all create a safe environment free of suspicion na free of kublamiana. Blame na nini na nini na nini. So that this person can feel I am safe in this environment. With this spouse of mine, I am safe to share my innermost conflicts. I'm in a safe place, I'm in a stable place. And when I share what I'm going to share, the person I'm sharing to, sitasikia hii maneno na watu kesho, my in-laws. Na watoto, mpaka watoto wataambiwa tu, hawa watoto hawa tu wataambiwa tu kesho baba yenu anataka kukufa. Kesho tu. So unless they are assured of safety and stability and confidentiality, wanaamua badala niseme hii maneno ini retaliate niumize zaidi, wacha tu mimi nikae naye, ikifika mahali nijinyonge, nitoke tu kwa hii dunia. So the reason why people don't talk ni hiyo maneno ya kukosa confidentiality na safety. And then they come to a point where they know hata nikishare hii kitu kwa someone, mtu fulani, it doesn't matter to them, they don't care. Yes, they don't care. Yes, hawajali. Sasa mtu kama huyo, hata kama we are now wrapping up, naweza suggest, najua mimi am a professional counselor, naweza suggest huyu mtu see a therapist, kwa sababu sasa huyu mwenye mko na yeye hana ethics. Unajua counselors, they have values and ethics and principles of counseling. For example, what you share with counselors, one of the ethics of counselors in confidentiality. Hawezi kuenda kupeana story yako hapo nje. Actually it is a crime in Kenya. Counselor akipatikana ameongea mambo ya client. So since you have to release hii maneno na wenye uko na wao they are not safe. Hakuna safety na stability na confidentiality. Look for a therapist.
Uongee na hiyo maneno. Unajua therapist ana therapize your mind. Unajua therapist wengine, physical therapist, wanafanya therapy kwa mikono, therapy. Huyu anafanya therapy kwa akili. Akili yako inanyoroshwa, ananyoroshwa, unaanza una breathe. Yes. So that you can be able to relate with yourself, relate with the people. Usijiue ati juu hakuna mtu wa kuongelesha. Therapist wako, you can talk to them in confidentiality. Yes.
All right, there we go.
Yes.
Umesikia, don't try to take your life away. Sawa sawa. Mungu ndo alikupatia life. Jitunze vizuri. Sawa sawa.
Yes.
So Mr. Hamisi, I think if you hauna nini ingine, I think we can just wrap it up. Sawa sawa?
Yeah, Let's just wrap it up sasa kwa sababu communication is a very wide topic, kwa hivyo we'll talk about it again.
ama uko na kitu ya kuambia?
Maybe later.
All right. Yeah.
Yes.
So just usi move mbali.
Tumia hiyo tumeongea. Use that.
Yeah, true.
That's enough information.
Yeah. By the time unamaliza hiyo, tukuje na ingine, we'll be back.
We'll be back.
Sawa sawa.
Yes.
So asanteni sana for watching us, for subscribing. In case you are new, by the way, consider subscribing. Sawa sawa?
Yes.
Like the video, share the video. Sawa sawa? And continue watching our video. Sawa sawa?
Guza hiyo Vitu yote hapo.
Uguze hizo vitu zote. But for now, asanteni sana. Bye bye.
Okay.